Kwa majina naitwa Dr. Ines Machele, ninafanya kazi na Hifadhi ya Taifa Tarangire kama veterinary doctor, na mimi pia nimesoma SUA, Bachelor of Veterinary Medicine. Tulikuwa na wanafunzi wa Bachelor of Science in Wildlife Management kutoka chuo cha Sokoine. Imekuwa ni wakati mwema sana kuwa na wanafunzi hawa na kuwapitisha katika maeneo mbalimbali ya kukamata wanyama kwa kutumia hizi dawa ambazo tunakuwa tunazichanganya ambazo inaitwa ni chemical immobilization, na wanafunzi kwa ujumla wameenjoy na wamejifunza kwa ufasaha kabisa, na somo naona kama somo limeeleweka kabisa, na nina imani kwamba hata huko wanapokwenda watakuwa wanafahamu ni jinsi gani mambo haya huwa yanafanyika, na hata usimamizi wao natumaini kwamba utakuwa ni mzuri zaidi. Wanafunzi hawa wa Wildlife Management mwaka wa pili kutoka SUA na wanafunzi wengine pia, nawashauri kwamba waweze kuendelea kujituma zaidi. Kwa kujituma watafikia malengo yao, lakini pia wanahitaji kuwa focus.
Kwa majina naitwa Dr. Edward Gordon Otieno, ni mwalimu kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Vile vile ni daktari wa mifugo au daktari wa wanyama. Tupo hapa katika hifadhi ya taifa ya Tarangire. Tupo na wanafunzi wanaosoma shahada ya uhifadhi wa wanyamapori wa mwaka wa pili. Wamekuja katika mafunzo kwa vitendo. Tulikuwa tunafanya mazoezi au zoezi la ukamataji wa wanyamapori. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwafundisha ni kwa namna gani wanyamapori wanaweza kukamatwa. Kwa hiyo tuliwakamata wanyama hao, wanafunzi waliweza kufurahia zoezi hilo. Vile vile tuliweza kuwafundisha wanafunzi namna ya kuchukua sampuli tofauti tofauti. Sampuli hizo mara nyingi au hutumika katika uchunguzi au utafiti wa magonjwa tofauti tofauti yanayoweza kuwashambulia wanyamapori. Kwa hiyo tuliweza kuchukua sampuli tofauti tofauti kama damu, vinyesi, wadudu tofauti tofauti. Tulipata nafasi ya kuweza kuendelea na zoezi ya kuzichakata hizo sample, yani sample processing. Kwa hiyo wanafunzi waliweza kupata fursa ya kujifunza ni kwa namna gani wanaweza wakachakata hizo sampuli ili waweze kupata majibu ya magonjwa tofauti tofauti yanayowakumba wanyamapori. Mwitikio ulikuwa mkubwa, wanafunzi waliweza kufurahia zoezi zima la ukamataji mpaka uchakataji wa sampuli. Kwa hiyo waliweza kushiriki vizuri, wakafurahia vile vile na wameweza kujifunza vitu vingi ambavyo sisi kama walimu wao tunajivunia kwamba lengo la wao kuwa hapa limetimia. Kwa ushauri, tungependa kuwashauri wanafunzi waendelee na moyo huo wa kujifunza, wasikate tamaa, especially kwa vile vitu vyote ambavyo vinahusiana na taaluma yao au profession yao. Hilo litaweza kuwajengea uwezo wa kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali watakazokutana nazo pindi watakapomaliza masomo yao na pale watakapokuja kufanya au kulitumikia taifa katika mbuga tofauti tofauti za wanyama tulizonazo. Kwa hiyo waendelee na moyo huo huo na waongeze bidii.
Kwa majina naitwa Kisiroti Charles Zakaria, ni mwanafunzi wa shahada ya uhifadhi wa wanyamapori katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo mwaka wa pili. Kimsingi tumejifunza vitu vingi sana ambavyo kwa mwanzo tumejifunza darasani kama theory, lakini kwa wakati huu tumefanya kama practical, hususani katika masuala mazima ya kusoma wanyama wakubwa kwa wadogo pamoja na mijusi na wanyama wote wanaopatikana katika habitat za aina zote, mfano maji, katika ardhi na hata anga kwa muda huu. Na pia tupende kushukuru sana ndaki yetu kwa kutusaidia sana walimu kufika kwa wakati, kujua vile vitu tulivyokuwa tukivisoma katika darasani katika uhalisia wake, na tunaiona sasa faida ya kusoma wildlife at Sokoine University of Agriculture. Kimsingi nauona uhalisia ule ambao tulikuwa tukisoma darasani, sasa nauona katika mazingira ya kawaida, lakini pia mazingira tunayoishi, interaction tulizonazo ni zaidi ya darasani.
Tunaishi pamoja, tunajifunza mengi kwa pamoja, na hususan pia tumekuja kucollaborate na watu ambao ni watu ambao wanafanya kazi ambayo sisi tunazisomea pia. Tuna share experience nyingi na ni vingi sana tunajifunza kutoka kwao. Kwanza nipende kushukuru sana department yetu ambayo ipo chini ya Dr. Mbije, lakini pia Ndaki au rais wa Ndaki, kwa pamoja wamejitahidi sana kutusaidia sisi katika field yetu. Tunaamini kuwa field itaendelea kuwa salama na umahiri na uthubutu wa walimu wetu unazidi kuifanya Ndaki izidi kuwa
Naitwa Nyarugobi Moses Mkama, nasoma Wildlife Management ya 2. Tumekuja Tarangire, tumetembelea hifadhi nyingi. Ya kwanza ni Tarangire National Park, nyingine ni Lake Manyara National Park. Tumejifunza vitu vingi.